Hi guys, I hope you're doing well. I'm here to introduce to you a new, new podcast. It's called Exactly.
Hey girl.
Hey girl. So here guys, we're going to be talking about girls. So if you're out there and you need a platform, you're a lady, you need a platform whereby you want to talk. You know, we women, we go through a lot, the positive, the negative experience. This is the best place to be. And also to our men out there, you want to know more about men? This is the best place to be.
Women.
Ah, oh, sorry.
Yeah.
You want to know about women? This is the best place to be. And I'm your host, Mungai Eve. And of course, I'm with Liz.
Rich girl.
Oh!
Rich, rich girl Liz Jackson.
Na hii pesa iko wapi?
Niko nayo, kwani sikai niko unanitukana wewe? Sikai kama niko na pesa.
Nilisikia watu wako na pesa hawaendi uchi kama wewe.
My dress, my choice.
Aha, ati unakumbuka ile nguo nimevaa juzi?
So
Alisema hiyo ndio inaendana na pesa. Ati ukivaa hivi.
Oh, ile ya, oh, okay. Ile yenye ilikuwa imekucover kila mahali. Oh, please.
Ati hiyo ndo rich girl energy.
I'm gonna
Hii ya hivi.
show my features.
Uh-huh.
They are my features.
What do you think about people, like someone seeing you the way you dress and they tend to judge you on how you dress? What do you think about it?
I feel like kwanza sisi wawili, we've been victims of that. You know why?
A lot.
Because yeah?
Because you have good bodies. Uh-huh. Or
Because we have good bodies. No, we have money.
uh-huh.
We have good bodies na tuko na taste.
Uh-huh.
Unaona? So like people normally want women wasikuwe like feminine.
Uh-huh.
Like ukae kienyo, kama ni nywele.
What is your definition of kienyeji, by the way?
Kienyo ni mtu mpoa well, but they don't put extra attention to be like girlish, to be like babish.
Uh-huh. Okay.
Unajua sisi, if your hair is not done, you feel poa. If your nails are not done, kama right now I feel so naked.
Mm-hmm. I didn't even realize.
Like if I don't have makeup on, like I'll feel so off. So for kienyo ni watu hizo vitu, they are not like priority to them.
Mm-hmm. Guys, hebu let me know on the comment section. By the way, jina kienyeji ilitoka wapi? And at what point do you identify now this is a baddie, this is a kienyeji, na huyu ni broiler? I don't know kama kuna broiler.
Kuna
Yeah, exactly. So guys, with you are introducing yourself. You're saying rich girl.
Yeah, Rich Girl Liz Jackson. I am a content creator and I travel a lot.
Mm-hmm.
Yeah.
Hi, Liz, una travel a lot wapi?
I do, I do, I do, I do. We kwani umenimute?
How many countries have you been into? How many countries?
Tusichunguzane.
Umeenda wapi kama sio Masai Mara?
Tusichunguzane. Tusichunguzane. Tusichunguzane.
But then on a serious note, umetravel wapi na wapi?
Tusichunguzane. I've just been to three. For real.
And you're calling yourself you travel a lot?
Three, three. I mean, ndio naanza. Ndio pesa imeanza kuingia.
Uh-huh. Lakini Masai Mara umeenda sana.
Like over 15 times.
Alisema hata once a while post mwenye analipa trips, Liz, ai?
Over 15 times. I hapana. Like mimi, if I ever post a man, unless amelipia ad, si mimi siwezi mweka. Ati hata mkono siwezi.
You look. Lakini Liz, you sound so bitter.
Hata mkono.
Since we sat here, you've been so bitter with men.
No, because men deserve nothing.
Men deserve nothing.
Men deserve nothing. Like in this world, men deserve nothing.
Guys, what do you mean?
Like I even wish we had a different planet for men and women.
Do you know I've been seeing those quotes whereby they say ati men deserve nothing. Okay.
They do. They don't deserve anything.
Me, I love men. I wouldn't say they deserve nothing.
I also love men because I'm strictly dickly, but men are wicked.
Are you? Are you?
I'm strictly dickly.
I'm starting to doubt you. I'm starting to doubt you, girl.
I'm strictly dickly. Please, usiniwekelee mambo yako. I'm strictly dickly.
Uh-huh. And what happened? Why are you so like, you know what, men deserve nothing?
Because my experiences in relationships have Yeah, tutamaliza.
What are your experiences with men? Ah. Hata nikae vizuri.
Harusi ilifanywa, harusi ilifanywa, ikufanywa.
But then, you know, guys, we got here and Liz was like, Kai Eve, unajua umenikumbusha ex wangu. Manze alikuwa anaishi pale.
Manze, I know, I know, I know.
Imagine alienda akafanya harusi. Hadi uliongea kama wewe ni wa ghetto.
'Cause unajua like niliingia hapa and then this place is familiar. I'm like, mpaka nikamwambia best friend yangu, hebu niangalie hii dirisha, nikaona hiyo building, nikamwambia alikuwa anaishi pale juu. Alikuwa anaishi pale juu.
So what happened?
So nikakumbuka the trauma was like, enyewe nimepitia, like men deserve nothing.
What happened? Ndio akaoa akafanya harusi.
Ah, mimi sijui walioana saa ngapi na nilikuwa
Basically, you are the side chick. So wewe ndio ulikuwa kwa relationship ya wenyewe.
hey, 6 years. 6 years.
Yeah, it happens. Ulikuwa kwa relationship ya wenyewe.
That's why I'm saying men are wicked, because they can treat you as a girl, ufikirie you're the only girl, but you're not the only girl.
But you should keep asking the question.
Even if you keep asking, men can lie.
Really?
Men can lie. Hujaidanganywa na mwanaume? Men can lie.
Probably I'm the liar. I don't know.
You look like, but men can lie. Men can lie. Wacha nisikuingililie sana juu pia wewe mambo yako, but men can lie.
Me, I don't, by the way, me, I don't have like great, great experiences with men because after high school, I got into a very long-term relationship.
Long term, yeah.
So I've not had like an experience with men. I actually, ile yangu ilikuwa relationship ama ni ndoa?
Hiyo sasa sikuwa najua juu pia mimi niliwakuta huko mkiishi Juja, sikuwa naelewa.
Aki unakumbuka? What was happening?
Sikuwa naelewa. I mean, I would look at you, I'm like, girl, you're a wife.
And
A wife. Alafu tena hiyo time ulikuwa skinny.
I was tiny. Hey.
Like, yo, you guys, I met Eve, she was so tiny.
Actually, I was tinier than you.
You exactly, you were tinier than me.
Ati wewe ulikuwa mkubwa.
Imagine ati mimi nilikuwa mkubwa kukushinda.
Wa, wa, wa.
And then ile apartment haikuwa hata na lift, tunapanda huko juu. And then
Uliwahi kuja Sylvia Peace?
si nilikuja huko mara ngapi?
Eh.
Za zile mavitu uliniita sijui nikuje competition ya kukula sijui ndio nipewe 2,000.
Oh, nimekumbuka. Ai, lakini umetafuta hii publicity.
Ah, hiyo siku sikuwa natafuta publicity, nilikuwa natafuta pesa. Nilikuwa nimesota.
Why? Tulikuwa tukulipe.
Come, see, I was paid.
Ah, oh, wale wanaija walikuwa wanapea mtu 10K.
Yeah, walinilipa.
Guys, I wish you can get that clip.
Nilipiwa 7. Kwa hivyo so walinigonga.
So what was happening is, acha niwaelezee.
Wako na thao zangu tatu.
Let me explain what was happening. So there was this eating competition that used to happen. By the way, there was a friend of ours who was called Breaking Bad.
Oh God.
You know, quite a Breaking Bad alikuwa Mkamelu, eh?
Yeah, Breaking Bad, yeah. Ni Mghana ama Mcameroon, yeah.
Cameroon. Exactly. So Breaking Bad akasema tu ati tutafute wasichana warembo warembo wafanye eating competition.
Yeah.
So Liz ako hapa anakula ni mbuzi ama ni nini?
Manze. No, yangu ilikuwa pizza, alafu kuku, and then unajua ziko dry.
Huh. But you won 7,000. Ah, that was a lot.
Yeah, na nilishiba juu siku, alafu wewe ni mjinga ukanipea Eno. Unakumbuka ukinipea Eno?
Siwezi kumbuka.
Ukumbuke.
But nilikusaidia, nilikupea ino at least tumbo isikuume.
Ukaniambia ati kuja kwa nyumba kuna maino. Ukanitolea maino kwa drawer, nikakuuliza hizi ni biashara gani unafanya? Uko na paketi za Eno kwa nyumba.
Hadi sasa niko na ino kwa bag.
Ukumbuke, but mbona ulikuwa na Eno mingi hivyo? Hizo ni biashara.
Kwa sababu babe, hebu sikiza, na kuanga na nimekuwa na issue ya acidity for so long. So I used to have Eno.
Oh.
This year ndio pekee. By the way, hapo kwa wanaume wanaweza kufanya hadi kuwa mgonjwa. This year pekee ndio sijakuwa mgonjwa.
Manze. You see, you're being loved right. Na nilikuambia, you're being loved right.
Ah, achana na mambo yangu nakuwa loved right. Wacha tubaki kwako na pilot wako wa kufanya harusi.
Hey, yo, dark days. Kai, dark days.
Eh. But how did you feel?
Alafu, and then you know what happened?
By the way, guys, by the way, mbona mtu akufanyie hivyo? Mbona unidate alafu uende ufanye harusi? Like surely.
No, but if you know,
Me, I would go to that wedding. Si wanaulizanga nani anapinga?
haikuwa Kenya.
Ni Wa! Hiyo la alikuwa.
Visa ni
Visa unatoa wapi? Guy, ilikuwa country gani?
Ai, we, wacha nisiseme.
That's it.
No, it was in Europe.
By then I would be very bitter because I would come and mention him.
Alafu hiyo siku nilikuwa na MC event.
Eh.
Ananiambia he has a busy weekend.
Guy, what do you mean? How did you heal from that? Aki mimi ningelia.
Eh.
Mimi mtu napenda akininyamazia wana wanalia.
You know now what I did? I went and checked like his friends that I knew.
Eh.
Nikaenda kwa profile zao nikaona. Kwanza ameshikilia balloon imeandikwa "just married." He? Sikukula. Like I was so depressed, by the way.
By the way,
I was, and then like this is someone as I'm sema was my first love because I had seen this guy for 6 years. 6 years tangu 2019 to this year.
6 years. Hey babe, kwani au tu?
Like imagine getting like umezoea huyu msee for 6 years. Like this person knows you inside out.
But nasikianga ati kudate pilot ni ngumu, sijui anakuanga busy ama ni uongo. Kuna beshte yangu pia alikuwa ananiambia hivyo.
No, but it depends.
Pia yeye alioa by the way. Huyo pilot alioa another person.
Marubani. But it depends with the schedule of flights. Kama mtu anaenda Masai Mara, si anaenda na anarudi. But huwezi mcompare na mtu anaenda US. Like the flight schedules pia zina matter.
No, but if he wants, he will.
But if a man want, because a man just needs 1 minute to cheat. Yeah. Like anaweza kwa wedding yake akwambia, "Babe, I love you." Sio tu ni 1 minute ametumia kwa harusi yake, instead aseme "I do," anakuambia anakucha. Hata labda alikuwa kwa altar akinita. You know, you never know with this man.
So how did it end?
See, it ended like that. And then ujue, no, ngoja, ngoja.
So you saw the wedding and you stopped talking to him? Me, I would be very petty. I wouldn't stop.
Ngoja. Love is very dangerous, by the way. Because even after this, like mtu ashafanya wedding, you're like, ama it's a dream, unajiambia.
Unajiconvince.
Ama labda ni permanent residence alikuwa anataka.
Ah,
Unajiambia being delulu is no, if mapenzi ni mbaya. Love, like I've done bad, like love, siwezi taka kupenda For love, I have forgiven cheating.
What extent have you gone for love? Ah.
I have
So how did you know somebody was cheating and then you end up forgiving them?
si ni ile tu anakuambia tena sijui unajua you forgive, but it's never the same.
Me, I'll forgive back. Okay, me, I'll cheat back and then I forgive.
Like unless, but naweza kuforgive.
No, I cheat and then I forgive you.
Yeah.
And I make sure you know it, I cheated.
Exactly. But mimi nikikuforgive for cheating, jua kuna kitu nataka kutoka kwako.
And then we break up now.
Na nikiipata,
Exactly, that's the point.
I'm gone.
But that's bad.
But hiyo iliniumiza sasa kuja hapa niwaambie oh.
So how did you find out you were being cheated on?
Sasa ni hiyo. And then now, you know now, hey, acha nikwambie, ukishai break up, ni exclusive, usiseme.
Mimi lakini yangu nikisema yangu ni exclusive, nikaisema, hey, acha niachane nayo.
Ukishai break up, usiwahi ongelesha best friend ya ex wako. Juu huyo ndio anajua masiri like zote.
Yeah.
So mimi nikafanya hiyo mistake. Aliniambia vitu.
No, when you cut a tree, unakata na branches, unakata kila kitu.
Unakata the But unajua ile closure, like nilikuwa ati nimeendea closure.
You want closure. Yeah.
Niliambiwa vitu, but thankfully I talked to the friend because I found out more things that zenye zilinifanya sasa nitake, like, it's gone, it's gone, it's gone.
So this is the same person or it's the pilot one?
Yeah.
So huyu pilot umemforgive kucheat, ukamforgive kufanya harusi. Hey.
We hivi utaniingiza kwa shida. Unajua labda ni fan wangu.
Siwezi kuingiza kwa. Anatuwacha hapo na bibi yake, ai, anashangaa.
Kai.
But then how do people watch content creators? 'Cause na imagine, unajua sasa hii naweza watch kitu yako na niseme, "Hey, huyu Liz ni kama ni mimi anaongelelea hapa."
Exactly. Unajua tunaambiwango usiwahi ambia content creator mashida zako, utajipata wewe ndio topic wa podcast.
Hata nasema there's that friend of mine.
Eh.
By the way, wacha niseme, eh.
She's called, well, she's Indian and she has long hair.
But by the way, I really feel hurt on behalf of men by your statement.
You feel hurt on behalf of men?
How would you say they deserve nothing?
If men deserve nothing. But mbona unatetea wana?
Hi.
Okay, you're in a healthy relationship, I understand.
Na hey, baadaye mbona mnanisemea?
But a man will always be a man.
Si mgoje nijisemee.
A man will always be a man, Eve, na ninakwambia. Sikwambii mabaya, I'm very happy.
No, men are not the same.
Like, there are good men out there.
Imagine they are good men.
But men deserve nothing.
I just feel you've not experienced good men.
Yeah, I've not, I've experienced, that's why I'm like this.
No, you have to believe they are good men so that you can experience them.
But hi.
Okay, why are you attracting men who are bitches then?
No.
You have a problem as well.
No, I don't have a problem.
But why are you attracting?
Mi kwanza I'm a lover girl. Unajua tena sometimes mi ni guy, hivi ushaini nikiwa kwa watu wenye nishaipenda wakiweza kuja huku waseme like me I'm a lover girl.
Ah, wewe si lover girl, Liz. Eh, eh. Na si umesema umekuwa kwa relationship moja?
I'm a lover girl. Yeah, si ni hiyo moja and then after that nikaingia ingine.
Watu wenye nishawahi penda tena.
Si after hiyo nikaingia ingine.
Ah, this is not a
Si sasa hapana, sasa si nikaingia ingine immediately too. But that one was beautiful, but tuliachana though.
But Liz, you know we are getting old. When are you looking forward to settling?
I don't believe in marriage.
You don't believe in, ah, hii guy.
Mm-mm.
Kwani nimekaa na nani hapa?
I don't believe in marriage.
Yaani mimi niko this direction, yeye ako hivi.
You know what? I am more concerned about having a good father to my children than a husband. You know why? Marriage is temporary and but baby daddy is for life. So for me, I feel like Kim Kardashian has been married 3 times, but she's stuck with Kanye West for the rest of her life. So I feel like marriage to me, and you know why I'm saying that?
I don't know why you're saying that.
Come get your married men out of my DM.
Hey, by the way, guy.
Like men are cheating. And then ukishaona mbaba mtu anapost bibi yake, ana cheat.
Wacha nikwambie, wanakuanga kwanza ameweka bibi na ile picha ya harusi, ameweka profile, alafu ako kwa DM pa pa pa.
Ana cheat. Profile picture. Imagine.
What are you doing?
Like that thing of these married men cheating imenifanya ni question the institution of marriage. Because like if you mention everyone who is married, they are cheating.
But then sometimes me and my friends, we ask ourselves, kwani people marry people they hate ama ni nini?
Exactly.
Like, why would you do that?
And then they're always talking negatively about their wife. So if you're talking negatively about their wife, why did you marry her?
In the first place.
Why? In the first place?
Actually, I've experienced, there's a friend of mine who, actually people know her, who does makeup, and she tells me, anakuanga anapaka bride makeup, na huyo dem anakuambia, "Aki wewe msichana usiwahi olewa." So I'm like, ni siku yako ya harusi.
Kai. Na anaenda kuolewa.
Yeah, anaku advise usiwahi olewa.
So why?
Why are you getting married? I think people get married for various reasons.
Yeah.
Sometimes maybe it's
Convenience, money.
but there's also this thing, babe, with our society. Kama saizi kwanza mimi, he, umesema ya manguo imetu affect mimi na wewe. Sasa kuna ingine ime affect mimi kivyangu, sijui kama imekufikia.
Manguo. Gani hiyo?
This thing of people feeling like, oh, like you'll find people on my comment section telling me, "Oh, you're getting old." Guys, I'm just 24, please. So at you're getting old, you need to get married, you need to get a child.
I know.
What do you think about our society thinking marriage is like an achievement?
It's like the end goal. That's what I was telling people. Like, imagine you can live a fulfilling life without being married.
Without marriage?
Like, nani alikuja akasema lazima muolewe nyinyi wote?
Exactly.
Because mimi, unfortunately, the examples of marriage that I have right now, they're not good examples. Like, ni vile tu I mind, unless I don't know, like, hata ukifikiria, yeah, like it will take time, utatafutilia.
But then me, do I have a success? Hata ukifikiria utafikiria sana, ni kutafutilia.
Hiyo ni kuonyesha sahi, like sijui marriage ni nini sahi. Like I need a solid reason to get married.
Yeah, and I feel it's high time people stop feeling like marriage is an achievement.
Yeah.
If it's working for you, it's okay. If it's gonna work for me, it's okay.
Good.
But you shouldn't like pressure. And I don't understand why they pressure the girl child a lot.
Yeah, a lot.
Not the men. They don't tell men, Get married, but they tell the ladies, ama maybe wanaume wanaambiwa na wazazi huko nyumbani.
Yeah. No, but yeah, I just feel like the world is more hard. Nikupe story ingine.
Yeah. Oh, it's harder on the girl child. Hiyo ni gani?
It's hard on the girl child. So kuna
Like kwanza hii, but then people who tell me to give birth, they should just shut up. Why are you telling me to give birth and you don't even know whether I'm dating? Like unataka nizalie nani?
Exactly. Ama you're celibate. Probably you're celibate. Why is someone telling you to nini?
Like even some people even come to my DM, ati you need to get a child. I'm like, wait, bro, with your dad or?
Who said we must have children? Because that I mean, there's a period in my life I was like, hey, do I really want children? But I'm like, well, I would want, but the marriage setting, mm-mm. Iyo.
Me in the beginning, I never used to want children until later. Nowadays, I feel like I would accommodate maybe maximum of two.
Of two, yeah.
But well, I have to have a great, not a reason, but the person that I'm having the child with, hey, determines a lot.
I feel like a good reason. Having a child with. Yeah. Yeah, trust me. Yeah, I feel like also like choosing your baby daddy is one of the biggest decision you could. Unajua kuna mtu anaweza kumaliza na stress.
Yeah. Yeah.
Like literally. And that's why like it's so scary. You can meet a great guy and then hapo katikati like abadilike. You get?
Yeah, and also you find there are people who are great dads, but they're not great husbands. Others are great husbands, they're not great dads.
Exactly. I have someone like that.
Like,
He's not a great husband, but he's a great dad. Mpaka you're like, but nini tusichunguzane?
How do you know he's a great dad? Na hujazaa?
Hapana, ni mtu tu like I can the way he treats the wife, he's not a good husband. But to the children he's so ah, mimi ni mdaku, mimi ni mdaku, mimi ni mdaku.
Ni mdaku. How do you know how it is the wife? Because he's in your DM looking for you and he's also dating the wife.
Well, like he's really good to the children. You can see, like that is every child's dream to have such a father. Because personally, me, my dad died when I was 2 years old. Mi sijui like upendo wa baba ni nini, I don't know. So like when I look at such scenarios, I'm like, hey, this person is such a great dad. But the way you're treating the wife, mpaka uko like, ama you need to compromise on some things, ama iko aje, ama haiko perfect.
But I'd like to know, to the men who are watching us, is it possible for a person to be a great dad and also a great husband?
A great husband. I don't know.
I'd like to know. And also those people who have like fulfilling marriages, who to comment hapa chini pia tuwajue.
Hebu watuambie mtu encourage, 'cause
But then mimi, Kaimi, do I know of any?
like you really have to think about it. And then acha Eve nikuulize, acha nikuulize wewe kama Mungai Eve sahi, trust me, you know of people who are married but you know the husband is cheating.
Maybe my parents.
But huwezi tu sema, but unajua tu.
Yeah, 99%.
99%. And then you're like, and then like the saddest thing is you as the woman in marriage, wewe peke yako ndio ujuangi. The whole world knows you're being cheated on.
Unaka crown.
Wewe ujuangi. Mpaka ndio najiulizanga.
No, I think wanajuanga babe.
And then you're just like, ni sawa, at least
Si unamsamehea venye wewe ulisamehea huyo wako ama?
sikuwa nimeolewa, but in a marriage I think for me.
Yeah, sasa fikiria in a setup of marriage, how like she'll most of the time we'll find a lady will say, I'll forgive because of the kids, sijui nini, maybe the lifestyle she can't afford. That's why mimi I'm a big advocate of women should get their own money so that you won't be stuck with an evil person just because of money.
True. Exactly. Because of the bag. Yeah, please get your own money.
Yeah.
And na hii ni kitu ingine, like every single time, like acha nitumie example ya sisi wawili. I am 100% sure whether you have a man in your life or not, your life will still be the same.
Sawa.
You'll be able to buy yourself hair, nails, you will pay rent, you will eat, nothing will change.
Nothing will change.
But to convince a society that you are able to do that for yourself is always difficult. Because I'm always like, unaona kama sahi, I'm not seeing anyone, but I'm able to do things for myself. But
Actually, I have a point on that. You find there's something actually I was discussing, I think yesterday, with one of my close person, and I was like, why is it that in our society, you'll find like someone like me, I've worked so hard, they have watched me work since 2020, but utafika pale kwanza TikTok, hey, mtu anasema, ah, huyu hata hii lifestyle sijui ni sponsor sijui nini. They have that mentality. They don't want to believe that young girls out there, they have worked to earn whatever they have.
Exactly. They have, exactly.
And it's quite unfortunate, but anyway, pia akikuja na pesa sina advantage tu kwangu.
Exactly. Very. Ni sawa, mi siwezi kataa mtu ako na pesa. Like let me give you this scenario. In 2022 kuna time nilitrend nikiwa State House with that politician.
Na nani? Au tusimtaje?
Kitu sasa ili, yeah, tusimtaje Reza Lalandani. But what hurt me, ah, siwe ni ndani gani unafikiria we Eve?
Ah, ndani, okay. I know, I'm just asking.
Like what hurt me that day, I was driving to State House. Si ndio nimedrive State House, nimepark gari. Ngoja usikie.
Unasikia Liz? Liz lazima aseme, that day I was driving.
No,
Umesikia? I was driving. Kwani ulikuwa na fly?
nataka uget the context of what I'm saying. I'm driving My car, unajua gari yangu nimeingia State House.
Okay. My car. Mna underline the important nini kwa hii statement.
Nika trend. Ngoja, nika trend.
Yeah.
Kesho yake naamkia ati huo mtu nilikuwa na trend na yeye ndio alibuy hiyo gari. I'm like,
Yeah, by the way, it's high time people stop crediting men for things that hata hawajafanyia mtu.
how?
Jamani, yani mimi nimeng'ang'ana, nimebuy gari, unaniambia nimebaiwa na mwanaume.
Imagine.
Yani unajua venye inauma.
Like inaumanga mtu and then you're always so like unataka kuprove points.
Hey, why? And then that person you are dating, maybe hata they wouldn't give you that life and they're taking all the credit.
Maybe hata haezi.
Hadi unasikia vibaya.
Exactly.
Hey.
I'm like, sasa watu wanafikiria like, and then that thing angers you. Hata sometimes unataka kusema utoe logbook uonyeshe hii gari nilinunua hii siku nini nini, just to prove.
But it's not important.
But I'm like, ah, ni sawa. But hiyo kitu I'm like, si hata mtumie sense. That was the first time I met him in State House. I was driving that car. So alinibaia saa ngapi?
Well, but I feel like you cannot, venye umesema, the world is so harsh on the girl child.
Yeah, very, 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 very.
They always have something to say. And of course, if people are not talking about you, then you're doing nothing. They have to always talk.
You're doing nothing. Yeah.
But Liz, I feel like you are in a place that I was in before. Unaona venye unasema men deserve nothing, men sijui nini, mimi nimekuwa hivyo for the past so many years.
Yeah. Hey.
I think I've changed from last year and this year.
But so many years you were dating Eve.
Exactly, but I knew they deserve nothing until now. I know now they deserve something. Ah, hello.
Because you met the man. Yeah.
Not even about meeting the man, but I've realized, not letting anything go, I've realized that time, you know, when you're very young, you get into a marriage or a relationship whatsoever, and your life inakuanga tu imefocus na that person.
You let it go. Yeah. Yeah. Exactly.
But when you go out here, you meet so many, like you meet different people.
That's the thing.
There are men who just appreciate, who will appreciate you.
Yeah.
Liz, you look good.
And who will provide?
And hata hakuna kitu anataka. Umepata tu na yeye, you look good, nini nini. Can hata exactly.
Confirmed received.
I've even met people who, yeah, confirmed received. Kuku appreciate unakaa vizuri na hata hataki kuendelea kuongea na wewe.
Yeah. Unakaa poa. Saizo chali yako anakuzungusha juu ya 15K.
Na hata hataki kuongea na wewe. Just that.
Imagine. Yeah.
Just that. So I've experienced different people out here now, not by dating them, but by interacting with them.
Yeah. Just talking, yeah, just interacting.
Because you know when you're in a marriage or a relationship, nafikiria wanaume pia huogopa. Ama maybe out of respect, they wouldn't talk to you.
Yeah. Yeah.
Ama maybe huyo partner wako anakufuata kila mahali.
By the way, I feel like I'm in that situation because after I left this relationship, you could not convince me that this man was not good.
Exactly. Yeah. Imagine it's a face.
And then after that, like I experienced people who are just sending me money for just existing.
You experience different people.
And I'm like, ni nini?
Lakini wewe na material things.
Sinaongea na watu.
Ati you're sending money. Yani wewe, it's all about money.
No, it's not about money, but I appreciate someone who, anyway, but money is everything.
It's about money. Acha kushinda ukisugarcoat.
No!
Look at this girl. She's saying that it's not about money, but I appreciate.
No.
No, just say it direct.
Anyway, okay. I retract my statement.
It's about money.
It's about money, but
Me, it's about love, imagine.
it's about love.
So, okay, mimi, I'm so big.
Hey, love without material.
Not even love. I'm so big.
Oh.
Me, I'm so big on how someone treats me.
Uh-huh. Okay.
I wouldn't, yani, and also, someone who is generous.
Treat you. Okay.
There are people with money, but they're not generous. Hey!
Don't pray for a rich man. Pray for a generous man.
A generous one. Exactly. You'll find someone has a lot of money, my friend.
Stingy.
Stingy.
Stingy. Ni wale wa kutuma till ati uko wapi? Nitumie till ya hiyo place.
By the way, guy, but even there was a time you were discussing about these men.
Kwani ujinga gani?
Hey, hadi kuna beshte yangu, ati tunaenda super, ati anaambianga ati chali yake, ati nilimuuliza ati mimi nilimwacha hapo.
Exactly. Ati till. Mimi na
Sasa mimi ningoje chali yako umtumie till ndio I'm clearing that bill.
imagine kashi akiuliza aingia anaingia na I'm clear, Imagine umeweka watu kwa line ati ndio baba Jemo atume nini?
Unajua venye watu wanakuangalianga vibaya ati uko hapo.
Atume pesa.
But I feel like most of them, they are usually married men.
Yeah, of course most of them are usually like married men who have such behaviors.
Yeah. Yeah.
Na ukishaona mtu ako na hizo tabia, wachana na yeye. Wachana na, imagine you get married to this person, you have a family, unaenda kununua pampers unaambiwa utume till.
Nyanya, ati tuma till.
Ati nyanya utume till.
Like, why am I sending? But then why do people do that? Ebu let us know in the comment section.
Mbona utume till?
Why am I sending the till? Like, you don't trust me with small money?
Why are we wasting time?
Yeah. I feel it's a waste of time.
Ati ni kusave transaction cost. Ikikuwa mingi ati 25 bob.
Ngapi? Uongo akutrust, nadhani unadanganya shopping ni ya 30K.
That's a broke man.
Yeah.
That's a broke man.
Not even broke. They're not generous.
They're not generous.
They're stingy.
Plus, me, I feel like, acha nikwambie, there is something that I've really adapted in my life, the spirit of abundance. Na hii ni kitu pia mamangu mwenyewe anashtukanga.
Preach, baby girl. Preach.
Yeah, like mimi, I live in abundance. Like if it is convenience, I will pay.
Hata mimi, I will pay anything for my convenience.
If me kwangu, unaona kwangu, niamke hii carpet ni uthi.
Naipeana na nanunua carpet ingine because it's not making me happy.
Exactly, that's how it should be.
And then the more you spend money, the more it comes to you.
Yeah.
Like,
Yeah, and also I feel like the more you spend on yourself and you're used to treating yourself nicely, that's when you'll never compromise. You'll never go out there and ati unakubali mtu mwenye anakuambia ati umtumie till ati na kublock till.
Exactly. Ati till. Kwanza hizi supermarket za Kenya ziko na tabia mbaya. Ziko na teller 10 but mbili ndio zinafanya kazi, which I don't even understand.
But then what usually happen? Why? Hao wengine wanakuanga wapi?
Sijui tena, sijui wanakuanga wapi. Alafu kuna ule wa password, sijui tena atafutwe wapi akuje afinye ndio.
Hey!
Anyway, imagine unakaa hivi unatafuta mtu wa password, alafu mtu ako mbele yako ati atume till.
Unaweza kaa hapo. Hey! But you should just do online shopping.
So nimeshop, huu madam ako mbele yangu ati wacha baba Jemu anatuma.
At hey.
So tena atume till.
Ah, hapo ndo ulitoa Baba Jemo.
Anaulizwa madam bado anatuma. So anapigia hujaweka ati till inaisha na 3 ama 33. Tena anatuma. So tumeka hapo just because Baba Jemo
Aja tu.
is stingy and cannot send the wife money directly to do shopping.
Yeah. Hey, me such men never locate me.
And then now you're inconveniencing everyone on the line.
Yeah.
Now, if I had a flight that day, I would be late because Baba Jemo is stingy and cannot send the wife money.
How long did it take? How long did it take?
Like nini? 10 minutes. Unajua 10 minutes ukiwa kwa supermarket ukiwa umesimama vile ni ndefu.
Eh. Na huo mama sasa alikuwa mimi ningekuwa nimejificha hata msinione.
Alisongeshwa kando tukatafutiwa mtu wa password.
Ule wa password mwenye tena anakaa.
Ndio password sijui tena akuangi hapo, lazima sijui aitwa kwa store. Like yo, like men, wacheni hiyo behavior. Just namba ya mwanamke wako ndio till number. Tuache hizo tabia. Let's just save.
Yeah, hata mambo mob.
And then also huyu mtu mwenye ako kwa supermarket anangoja atumiwe do.
Yeah.
How like hata esteem yake anakuanga ameshtuka because everyone is staring at you.
Babe, kila mtu anakuanga. Ushawahi kuwa maybe the worst that have happened is nimefika super, maybe sikuwa nime overshop. So I have to like withdraw from the bank. Hey, alafu sijui nini huwa hata na wifi supermarket za Kenya most of the time network haikwangi inafanya vizuri.
Oh, alafu wifi ifanye kazi. Kwanza China Square basement, usiwahi toa pesa kwa bank.
So mimi niko Naivas Super Westlands. Nataka kutoa, alafu unajua kila mtu ananijua. Hey, jamani, we my lord, like that was the worst experience I've ever had.
Wanasema haka kananga hata pesa. Yeah.
And it took like I had to call someone. Hey, hebu tuma juu sasa niongeze kwa M-Pesa. So I can imagine that embarrassment. Kila mtu anakuanga amekuangalia hivi, but at least mimi wanajua, ah, huyu lazima kuna ka inconvenience, like lazima kuna kitu inaendelea.
Imagine. It's bad.
It's bad, by the way.
It's bad.
People should be, I think men should be generous. But I feel, what do you think about Kenyan men and generosity?
Yeah, it's not even about generosity. Just and here mikono birika huku wote.
Huh.
I think inaweza kuwa pia ni pesa hawana.
Ama ni pesa hawana? But no, if somebody is generous, you'll tell.
But men are stingy.
All men.
Not all, majority of them are stingy.
Huh. Mimi lakini by the way, unajua mimi kuna beshte yangu ananiambianga haizi nipe story zake, so atashtukia siku moja niko kwa podcast nasema there's this friend of mine, hey, anakaa hivi anawacha anasema kumbe ni mimi, mimi naye.
Wako kwa podcast. Tuambie, tuambie. Ni mimi.
So there's a school I was in, primary school, and the owner of the school was making a lot good money because tulikuwa tunalipa, sijui tulikuwa tunalipa 15K per term.
Okay. 15 per term, yeah.
Na sasa niko huko sijui baby class 1 huko chini.
Ah, hizo ni domo.
Na unajua huyo ni mimi tu. So he was making a lot of money. So tell me why one day that guka collapsed because of hunger.
Hunger.
He, bibi yake alikuwa anatuambia haezi toa pesa ati akule lunch, ati lazima akule kwa nyumba.
Hunger. Guy.
Hey, mimi nilishangaa nikasema hakukufa, but alienda hosi.
Alikufa ama? But alianguka ati out of hunger.
I don't know whether he exists. Yes. Babe, acha tu nirudi kwa Wakisii basi.
Ai! Hey! Kai, babe, my ex wangu wote ni Wakisii.
Mimi Wakisii kenye walinifanyia sielewi.
Wallahi.
Anyway, as we close.
Regarding to Wakisii, your boyfriend friends, are they your friends?
No. Mimi, I'm a believer of my boyfriend's friends are not my friends.
Exactly. And vice versa.
We will talk, we will talk, we will say hi and everything. And also, my friends should not be my boyfriend's friends.
Exactly.
Nilisikia mtu akisema ati sasa tuseme mimi, wewe unajuana na chali yangu, na date, unajuana na chali yangu, ati unamuomba do.
Namwomba do kama nani?
Hata sio hivyo, why are you even talking to my man?
It's a boundary.
Like me, if I have very respectful friends, because if I've started dating someone, even if they were friends, wanaachanga, they don't even talk, inakuwa hivyo.
Yeah. It should be like that. It should be like that, yeah.
Na yangu ikiisha, kama imeisha pia wao hiyo tunaisha pamoja.
Tunaisha na unfollow. Mbona nilia unfollow ex wako wewe?
Yeah. Ah, very demure.
I'm a girl's girl.
Yeah, very demure, very demure.
I'm a girl's girl. And acha nikwambie, mimi nikidate msee, alafu akuje na mabeshte wake.
But then my friends are very petty.
Sikia?
Why did you all do that?
Me, I'm so petty. Why would I see someone who hurt my friends? Time, acha hivi nikwambie ukweli.
Like I'm telling you this as someone who has known you for ni 3 or 4 years, whatever years.
Hey, babe, you've known me for 4+ years.
Yeah.
Since 20 2020, 2020, 4 years now.
Ilikuwa ni 2020. So acha nikwambie ukweli, like the version of Eve at that time and sahi ni different.
Yeah.
Kuna sometimes tunaongeanga,
Yeah, that's what I've told you. So many people, me, I feel like you can be in certain relationships or marriage, and that person try even to control your personality.
yeah. Yeah.
Because so many people that I am interacting with this year, na tumekuwa mabeshte kitambo, hata wanashtuka.
Mi hata mi nashtukanga.
Like they are not getting like, "Ay, this is Eve."
Eh.
Because there are people you stay with and they try to wana try kukuweka personality ingine yenye wewe you're not like that.
Yeah. Exactly. You know, there's a time we had actually even unfollowed each other.
Me and you, yes.
But then ulini unfollow kwa sababu ni ya hiyo kesi.
Yeah. Sio mimi nilikuwa unfollow, uliunfollowiwa.
And then I feel, guy, yeye ndio alini unfollow. Hey, hey. Anyway, like,
Nilikuwa naambia usifollow watu wapite 200.
guy, ukani unfollow nikakuwa depressed na nilifanyia hivi nini?
Hawafai.
Kumbe ni shemeji alini unfollow.
Nakumbuka hadi ukatuma apology.
Eh, mpaka nikatuma apology. I'm like, what did I do to this girl? Anyway, I was saying, like, babe, there's sometimes like I talk to you, I'm like, is she pretending or is she real? Ndio nikakuja ku realize, like, imagine it's you, like you've grown, like you're so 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 different.
Exactly.
Mpaka naambianga wasee, unajua mimi na Eve tuko close. Eve mgani? Kaambia sahi ukiongea na Eve.
Actually, so many people out when I was married, mi naitanga married, felt like I was like I think my character out there used to be like a mean or something compared to right now when people interact with me, they're like, "Hi, you're so sweet, nini."
Yeah. Yeah. Yeah, you're like that, yeah.
Because kuna watu unaweza kaa na wao and they try to control even your personality.
True. That is true. Like for you, hey, we grow and we are glowing.
But we grow regardless. Yeah. We were talking about mabeshte wa chali yangu, sio mabeshte.
Anyway, I was saying, nikidate chali yangu, akuja na mabeshte wake waniita shemeji. Inaingia hapa, inatokea hapa, juu nyinyi ndio mnajua nachezwa na mko hapo mna cooperate, mnasema ulipea boy wetu nini, na mnajua alikuwa na mwanamke mwingine juzi, kwendeni huko.
Unajua hapa nagongewa.
I don't even talk to them. Nyinyi mnajua, nyinyi ndio mnajua vile nachezwa, hata labda mimi ni watatu kukuja hivyo na mnasema hata hatujaona boy wetu na dem.
But yeah, but sasa what about ukiwahi pata watu wakisema ati you're dating this person and then his friends all of a sudden they start saying they don't like you when ni mkali nini. Me, I feel like when they start saying that is when they realize you guy you're taking the guy in the right direction.
Oh, the guy.
What do you think?
Exactly. Yeah, because now they feel like boy wao amechange and most likely uko na two rules hapa.
Yeah, umekuja good. Yeah.
Kuna like vitu hawawezi do.
Kuna zile vitu ukubali.
But wakuja kwa shemeji. Hapo unachezwa my sister. Go, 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 go.
Lakini Liz, mapenzi ni kama imekutandika.
Hapana. No, but that's true. Like that's true. Ukiitwa shemeji, ingia hapa itokee hapa.
But it's true.
Please.
But babe, mi sijaelewa what is the pleasure of people having multiple sex partners?
It's disgusting.
Me, I find it so dirty.
You know, it just take it takes
Like I wouldn't go around nikiokota spirits za watu tofauti tofauti.
exactly.
Ew.
And it takes 1 minute to get HIV. Not even 1 minute.
Kai babe, uliona statistics za HIV?
1 second. Hey!
Kai, hadi nikaogopa.
Niliona jana kwanza nikaambia Mungu celibacy ndio imeendelea because I cannot with this nation.
He, ni jana. Hiyo. Celibacy gani wewe?
We kwani umenikula we?
Ah!
Anyway, but like celibacy, acha nikwambie, like right now I feel
That was so unprovoked. Why would you say that? But you're not practicing celibacy, usidanganye.
I'm celibate Eve. Unaona hii story ya TikTok sijui kugonga, kugongewa, like I feel it's so disgusting because
You are. Yeah, babe, I've been watching people and the way they glorify having like sleeping around with different people, like I find it weird, especially for women.
yeah.
Okay, I don't know about men, but somehow me, I feel like a lady, you shouldn't go around boasting about like you're sleeping with different people.
Yeah. Yeah. It's disgusting.
Like, is it really an achievement?
It's not like
Is it really? Ati akigonga nagongewa, sijui nagongeana.
I me hata hizo memes, like it's so demeaning.
Like me, I find it. Yeah, but then guys, what do you think?
Just be a lady.
Personally, I feel like having different multiple sex partners is unhygienic.
It's very unhygienic. Like ew.
And yeah, me, I wouldn't, by the way.
I don't even want to think about it.
Actually, I've never had like, if I'm in, mimi, naambianga watu kitu, me, I'm always in a relationship. Juu mimi nayo napenda mechi, so itabidi, yeah.
Yeah.
So since I cannot have different partners, ni nini msanii? Tuko na Willy Paul kwenye background ala amecheka nikisema. But then guys, kwani kupenda mechi ni kitu mbaya?
Si mbaya, si ni Mungu alitupea.
Me, I love it. I enjoy it. Like nikwe, like I have a very nice body.
Ni Mungu alitupea.
I have to use it before nizeeke. Lazima
Ni poa. But Mungu ndo alitupea akakuwa creative.
lazima like yeah, that's what I was saying. Like for me, I always ensure not like ati na moving nashinda ati nime date date, but Mimi before I leave this relationship, nakwanga najua I'm going to another one because me, I know myself.
You have one. To another.
Me, I love Mechi and I cannot take it. I cannot sleep around with different people. So I have to have one person.
One person.
Yeah.
But you know the scariest thing is you can man, like you, it's not scary.
That one person kama kuna watu wengine. It's not scaring. I'll just they are different.
I feel for me, no, na unajua watu, most people cannot believe this.
You can take measures. So
For me, if I don't have anyone in my life, I'll stay like that.
Same.
Like when my long-term relationship, that person went abroad, I was like that for 8-9 months.
If I don't have, I'll stay like, yeah. Yeah.
Yeah, really, really, really.
Ah, nini, By the way, leo tuko Willy, si tujoin tukuulize swali moja tu.
Mpaka
Ah, ona vile niko.
Ah, come.
kuja.
Ah, come.
Mimi ni mgonjwa. Hiyo topic yenu mimi.
Ah. Ah, tunakuuliza tu, what do you think about having multiple? Hey, it's been 1 year since I met this guy.
My brother
Unajua watu wanasemanga Eve is the only one who can interview Willy Paul.
Wagwan.
alikataa kuja kwa podcast yangu, ati podcast.
Good. Mnaona venye tunasalimiana na Willy Paul?
Sihagingi watu ovyo ovyo.
Podcast. Ah,
Eh, hata mimi sihagingi watu ovyo ovyo. Good.
Kitu ya kwanza watu wajue mmeniambush.
my brother.
Eh, tumekuambush.
Eh, tumekuambush.
Alikuwa amekuja
Huyu ni brother
Sivaangi hivi.
kutusalimia.
yangu na wako ananiambia akuja hapa.
By the way, Willy Paul imepotea.
Ah, ah, eh.
Toa.
Ah, ah.
Wapi?
Ah, imeanguka.
Ati wapi? Hizo ni maswali gani unauliza? Ati toa wapi?
Sponge. Like, what do you think I want to touch?
Hapana, no, nauliza tu.
Hey, ati.
Unajua tangu nipe Mungu maisha yangu.
Ati nitoe wapi?
Eh, pia uko celibacy jani, mkiwa na huyu sister yako ndo mnadanganyana.
Eh. Celibate.
Ngoja, nani amesema uko celibacy
Mimi.
Huyu, huyu.
jani?
We sini okay.
We ni celibate?
Eh.
Ah.
But then guys, people say you
Wow.
Ukumbuki.
two date. Hebu tuambieni leo.
Hapana, hiyo hata mnipe bilioni 1 siwezi mdate huyu.
Hiyo
She's not your type.
hawezi.
Ah, sister yangu ni type yangu aje? Ni type ya kwa sister.
By the
Unajua kitu watu hawata believe.
way, how would you define your relationship? These people are very
We ngoja,
Nikuonyeshe vile nimemsave.
close.
relationship yangu nayo unaweza define aje?
Mimi na wewe, wewe ni bro kwangu.
Yes. Ndio hiyo, mi ni bro kwake.
Unataka kuona vile nimemsave?
But yenu mko too close.
Ah, ah, wachana na venye ame
Like angalia tu vile tu nimemsave. Like mi na feel wacha exactly
Hata ukijitetea sana tunajua. Mtu akijitetea sana ni ukweli. So
tukijitetea sana tunakanga guilty.
kweli.
exactly.
But kuna
Liz hadi ana sweat.
Let it go.
Let it relax.
Sis, let it go.
Breathe in, breathe in, breathe in.
si mngoje niseme kitu nasema. Mbona hamtaki niseme kitu nasema?
Sis,
Anyway.
It's never that serious, girl.
pumua. Pumua sis, pumua.
It's never that serious.
Pumua.
So, Willy, nimekuita hapa since we start on this podcast. This is a new podcast. It's called Hey Girl, whereby women nawapea platform.
Nikae tu kaa nimelala hivi hapa.
Ako sawa?
Feel comfortable.
Yes, kaa comfortable like a boss you are.
Okay. Sawa.
So, this podcast, we are talking about different people. I mean, different things. Women, experiences with men, challenges.
Hebu nisongeshe hii huko.
Videographer kuja utengeneze Willy Paul hii.
Wewe ndio nimesema nisongeshe huko kidogo.
Eh.
Hey!
Na si tuko na
Utajitenge
Hivyo ni
production.
ah,
unaongeleshanga bibi yako ati wewe ndio nimeambia upike leo. Sitaki ya house girl. Nikuweke wapi?
Nyamba huko.
Hebu weka penye ilikuwa kwanza. Ah, weka tu.
Na uko na matiti kubwa.
Weka.
Ona.
We tena unaangalia matiti ama unamweka matiti?
Si ninaona vile imefura.
Sawa sawa. Thanks.
Okay, ni gym.
Okay.
Thanks.
Ati thanks.
Ni gym. So, we were talking and Liz was like, ati men deserve nothing. And me, I'm like, men deserve everything.
Wow.
They are very nice men out here.
Thank you.
Mimi tangu ndoto, tangu nianze ku experience different people, like I feel I'm not experiencing them by dating.
Eh? Different men.
I'm relating with them. You know, when I was married, not experiencing them.
Different men.
Listen to me.
Like
Story ni yangu ama ni yako?
Okay.
ni yake.
Ni venye sijataka ni kumisunderstand.
Ndio nakuelezea.
Ndio anaelezea.
Niende huko nje ni spread rumors.
Like kutoka nitoke, kutoka ni end the relationship that people knew. Of course nime encounter watu wananiongelesha and I've realized they are men. By the way, kuna watu hadi wananiulizanga, uko sure Willy Paul hajai kukatia? I'm like, no.
Mimi.
Yeah.
Hey.
Willy Paul, like there are people who, yani kuna wanaume hapa nje who
Everyone has that.
Wewe unanijua, waambie tu mimi kwa wameni misunderstand.
they are very respectful. By the way, mimi na Willy Paul tumejuana for so long and hata I feel like you're very misunderstood. True.
Thank you.
Very.
Very misunderstood. You're a very nice person.
Very.
But now, let's go to, I was telling
Ai.
Okay, sawa. Twende.
Liz amekuwa hapa hadi ana sweat akisema vile wanaume hawafai, ati hawa deserve anything,
Ai.
Okay.
ati men are wicked.
Okay.
Wewe kama mwanaume pahali huko. Alafu akasema kuna difference ya kukua rich.
Uko sure amesema hivyo? Men deserve nothing.
Amesema men deserve nothing.
Hiyo nayo nimesema.
Na ni sister yangu.
Yes.
Uzuri hajasema Willy, mimi amesema men. Yeah, so ni sawa.
Thank God. Yeah.
Also, we are talking about nowadays watu wana glorify sana hii mambo ya kuhave like many sex partners.
Yeah.
Okay, mimi I don't want to be biased, but I feel like if you are a girl, Uko kwa TikTok, you're glorifying ati kugongewa, kugongeana, like you're glorifying how you're sleeping around with men. Like me, I find it dirty and unhygienic to sleep with different men. Me personally, I would never sleep with even two people. No. If it's one, one.
You mean two people at a go? Ama
Ah.
Sio threesome.
no. Oh.
Nasema yani, if I'm dating this person, like this year,
This year ni huyu, next year nimekuwa
no, me, I've been dating since last year, December. I'm still dating till now. Like me, person, yeah.
the same person.
I'm a long-term girl.
Hey, wow.
Eh?
Wow.
Yeah. So what is your thought about hii kugonga, kugongeana, people glorifying it?
Same.
For me, that is not something I would support. That is a very, like you said, it's disgusting.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so why would you gongea my sister here?
Liz. And then you glorify it.
At kugongewa ni constant.
Yeah.
Now that is
Hey.
But then me, I don't even share those memes.
wrong.
Like, I find them disgusting.
Yeah, ni wrong because kitu kama hiyo inafanya hiyo kitu watu wana normalize hiyo act
Yeah.
Yes.
na itazidi kuenea, unaona?
Na maugonjwa. Uliona ile statistics ya HIV?
Okay, jana.
Ile releasing.
He.
Nice, mmefanya vizuri kuileta, mmefanya
Hey.
Mimi nilishtuka.
vizuri.
It was
Ngojeni, wewe ulishtuka kwa nini?
Like, the statistics are so high to an extent now I'm fearing. You see, I can be loyal to my partner, but what about them if they're not loyal?
Unafia nini? Sawa, wewe ulishtuka kwa nini?
Sijui nilishtuka juu ya percentage. Like literally that's scary. Inamaanisha watu
Iko juu.
Very, very, very.
hawaogopi.
Iko juu.
But hapo sasa mi kitu ilikuwa inanisikia ni mimi siwezi, sijui niseme mi ni kijana mdogo, sijui nijiite mbaba.
Na sisi tutajiitaje?
Okay, saa mi ni kijana bado na grow. But sasa mkiangalia hapo, relax kwanza, wacha niseme hii point main.
Willy Paul, how old are you? Okay.
Mkiangalia hapo sana percentage yenye ilikuwa juu ni ya wababa. Wababa ndio wanapatia hawa wasichana wadogo. Alafu you see somebody like me, sasa we ni demu yangu.
Ah, haiwezi kuwa lakini.
Na nasikia nisikize.
Ni example.
Najua ni example, but I'm joking, guys.
Sawa, okay, sawa, ndio huyo, si feel vibaya. Nyinyi ni madem zangu.
Really?
Okay, sawa, wewe ni dem yangu, ni sister yangu.
Hai.
Then listen, najua utani text after hii. Utani juu tu
Ali unataka kulia.
Hapana.
She wanna cry.
nimesema wewe ni dem yangu, wewe look after me sana.
Really? We,
Anataka kulia, mwangalie machoni.
Maybe anajua kuna tabia mbaya, so hiyo kitu nimesema ako like, bro, no, no, not Eve, no, she's not good for you.
Imagine me will look after him. Imagine nakuanga hivyo. Nikiona Willy anaongelesha dem na najua namwambia toka hapo, toka hapo.
Amesikia amesikia venye ile anasema ati not if she's not good for you.
Imagine nakuanga hivyo.
Yeah. Anyway, so back to my point.
I swear nakuanga hivyo.
It's a very serious and pregnant point.
And it's hard.
Yeah.
No, no, no. Listen. We are just assuming you're my girlfriend, and then me, I trust you. I'm like, oh babe, nakupenda, nataka tuende far, nataka tukuwe na watoto.
Yeah.
Pia unaniambia the same. Deep down, si mmoja wetu, ni wewe.
Mmoja wetu. Ah, nimejua tu lazima useme ni mimi.
Hapana, because angalia poa, hata jana hiyo title ilikuwa ni wababa
Yeah. Hiyo statistic. Women wa
Wa baba na small
ni
baba, true, true.
girl.
wababa. So wewe uko na mbaba mahali, mi sijui, mi nakutrust.
Na wanapea wasichana wadogo.
We ni mtu wangu. Hata mambo yetu ya bedroom tunaaminiana, maybe we don't use blah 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 because I trust you.
Yeah.
Yeah.
Kumbe na trust shetani. Sisemi wewe ni shetani.
Ah, umesema hata kushinda ukisema usemi ni
In that scenario.
Sawa, na trust shetani.
sawa. Mimi ni shetani.
Haya, shetani.
Shetani.
Endelea.
Okay, so kumbe na trust shetani kwa sababu ya trust mi nimekupea, na wewe jua una adabu, unaenda huko, trust yangu inanicost.
Ni hivyo. Hey, relax.
Unakuja unafanya na mimi, unanipea na umeitoa
Okay.
Manze kwa wababa.
wapi? Kwa baba.
Oh God.
So hiyo kitu I don't know ni nini inaweza fanywa ku correct hiyo situation because it's very bad, na si wote tunajua vitu mbili sana sana. For me najua vitu mbili deadly ndio zinanga cure, cancer na AIDS. Na mi najua AIDS ni kitu mbaya juu kuna watu imeaffect wenye pia wako close na mimi.
Mimi sijai kuwa na mtu close.
Kuna marafiki, kuna hadi dem na najua, si unajua hiyo story, dem wa sahi ako 22 ama
Ah, we mnafanya sasa sielewi.
Ako na HIV.
23, yeah, na alitoa tu kwa hii industry yetu.
Years. Years. Alizaliwa?
Industry.
Really? Eh, hiyo mtanipea chini ya maji.
Sasa hatukupei we, si wewe umesema huko umevumilia kwa ndoa yako ama hiyo
Eh, lazima mniambie. Yangu
Vumilia tu.
kitu yenye huko.
sivumilii, yangu sivumilii, sitaivumilia tena kwa ndoa, niko sawa, sivumilii.
Na unajua msichana amekuwa na kichwa ingine si ya kawaida, so alikuwa immature.
No, amekuwa mature. It's because
Ngoja, wacha mambo
she was being caged. She was being caged.
Ah, that's the
yako ba.
For real.
word!
She was being caged.
Hivi ndio wasichana wanaharibiana ndoa na
No, hapana.
Hiyo ndoa ilikuwa ina mcage.
Relationship. My goodness.
Hiyo ndoa ilikuwa ina Amen.
Shantara baba koche tiri baba.
Ilikuwa ina mcage.
No, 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 no.
Hiyo relationship ilikuwa ina mcage.
Ai.
For real.
No, no, no.
Ah.
Imagine mpaka boy wake anamwambia aliingia kwa akaunti yake akani unfollow. Like alikuwa na mcage.
Si ndio, si cause listen, mwanaume wake alikuwa anampenda na maybe alifeel
Cause me
Hapana, hiyo sio mapenzi.
like, listen, alifeel like wewe haukuwa good for
wewe bwana.
Eh, hako good for me juu ananiambia unaenda kukatia mabesti zake.
eh,
Eh, that's not good.
ni nini ina happen huku?
Eh, ndio na hiyo ndio ilifanya nisiamini alikuwa anachezwa.
Ehe.
So alikuwa anachezwa.
Eh.
Mi siwezi support hiyo, mi sijaiona.
Ah.
Siku niliwaona, actually mimi hao wasee nimewajua, kitu iliniuma ni juu. Wacha naongea, naongea.
Acheni na story yangu.
Na wacha niongee.
Wacha niongee, acheni kunidiscuss.
Wacha niongee, wacha niongee. Siku niliona hawa wasee,
Aki, acheni kuongelea mambo ilisha. It's been 2 years
si
No, wacha tusikie
now, guys. Can you
ngoja
point yake.
all move on? Mtafanya niachwe.
ngoja, nilikuwa nimepanga kuja hii interview mimi,
Hapana.
Hapana.
so juu ushani force na nikaingia na nguo za nyumbani, wacha niongee.
Ehe.
So nilikuwa na boys wangu,
Umesikia Willy, wacha niongee.
Eh.
tukaendea, tulikuwa tunafanya interview kwangu, si ndio?
But of course, I'm the only one who interviews a superstar.
Tukaendea Eve kwa nyumba yake. Okay, saa tulikuwa na Eve na the guy mwenye bado ni rafiki yangu.
Kwa nyumba yake, yes.
Eve ni rafiki yangu, the guy is my friend.
Now this is a fake friend.
Wait, I respect both of them.
You have to choose by
Okay.
Siwezi ongea mbaya juu ya Eve, siwezi ongea mbaya juu ya mtu
Yeah, wezi.
That's true.
wake ama mtu alikuwa naye, cause walikuwa so in love hiyo time.
Yeah. Yeah.
Nitawa introduce ya mtu wangu ndio move on.
Yani mi hata ukimuintroduce nitamrespect tu, but haitafanya nikosee huyo mwingine respect.
Yeah, you're very true. No.
Hata wewe sitai kukosea respect nikijua wa huyo mwingine pia, unajua.
Yeah.
No.
So nikawachukua tukaenda tukafanya interview kwangu, tukaongea hadi tukaongelea watoi wangu, tukaongea kuhusu huyu kama atajashika mimba, waka have discussion kwa gari.
Eh.
Hawakuwa hata na gari, mimi ndio niliwa drop.
Hatukuwa na gari Willy, wewe ndio ulitudrop ya.
Eh.
So kitu niuma ni
Unaumwa hadi wale juu ya relationship ya wenyewe.
Wacha tusikie, wacha tusikie, wacha ongee.
inaniuma because ani wase walihustle pamoja,
Eh, because
Yeah.
yeah.
wakaget vitu zenye hawakuwa nazo wakaziget pamoja. So we nichukie ukitaka, but along the way
Guy, ni kama nitajitoa kidogo kwenye hii interview.
Along the way?
na feel sijui nani kati yao aliruhusu tamaa ikaingia.
Na feel kama nitajitoa kidogo.
Huyu ako na wewe huwezi niambia shit, huyu wewe huwezi niambia shit. But anyway,
Me, I'm happy.
Tuseme ni kiburi.
mambo ya watu wawili siwezi ingilia. Mi nime express tu kitu iliniudhi, but nyinyi hapa mnajuana au wanajuana, but
Me ni
Na wewe Willy, mbona umekaa hivyo vyote bila kuoa? You fear marriage?
nioe nani? Nioe ndio hii kitu yenu nifanyikie?
Willy anasemanga hivyo.
Ati na invest nguvu yangu yote, miaka zangu zote na invest kwa mwanamke, alafu ananitoka, alafu tena atoke na vitu zangu.
5 years. Alafu anakuacha.
No.
Si nilikwambia don't believe in marriage. I have my fellow people who don't believe in marriage.
Yeah.
Yeah, but
Yako ilikuwa marriage ama kama
Ilikuwa
we
tap tap?
marriage.
stayed for 5 years. Hiyo ni kama ndoa tu.
Hiyo ni kama ndoa.
Si kama ndoa, hiyo ni ndoa.
Can we stay?
Pia
Ndoa, yeah.
Wewe sasa ulitoroka ndoa.
yangu ilikuwa ndoa.
Si kutoroka ndoa, iliisha.
So we jua wewe,
Ilisambaratika.
Ilisambaratika.
watu Kenya wakikaunt watu washai divorce, wewe ushai divorce na hii miaka yako.
He.
Mimi ni divorcee at 24.
Pia mimi
Alafu
Ah,
6 years,
unajua
at
yangu ilikuwa 6 years.
huyu msichana hakuwa na hiki mbele mbele, sijui ametoa
24 I'm a divorcee.
She was being caged.
wapi.
Ndio nakwambia she was
Exactly.
Wewe nyamaza na
being caged.
This is my
kuwa
No, she was being caged.
personality. Yes.
She was being caged. Hata mimi Willy,
Yeah. Nilikuwa na live in fear.
It's okay.
she was living in fear.
Sawa, sikia.
Willy, what, nikukumbushe kitu?
Sikia mama.
Ona watapigana.
Ngoja, wacha niongee. Wacha niongee.
Sikia mama Eve, mama Eve, sikia mama Eve.
Wacha, hapana,
Mama Eve mwenye anamjua ni sawa, nimekuacha uongee.
napeana example yangu. Ngoja kukwambia, ukumbuke.
Huyu alituambia alikuwa na pilot, alikuwa ameolewa pilot, alikuwa anaishi pale, alioa siku
Wewe wacha.
Lakini sasa
alifanya harusi.
Hapana, Willy.
But men are wicked. Why
huyu
Willy ndio alifanya
would you do a wedding?
sikia, huyu ni dadangu.
niachwe. Willy ndio alifanya niachwe.
Huyu ni dadangu, hata ni Mungu alisaidia akaachwa. Siku moja nimemwambia na huyu mtu wako simuonangi.
Ni Mungu alisaidia.
Hebu nimuone.
Babe, I think kila mtu ana date pilot, haujuangi wana date nani?
Sikia, nikamwambia, sikia, hapana, nikamwambia hebu nimuone. Ai! Nikamuona, huwezi tell kama ni mbaba, ni kijana ama ni haeleweki. Yaani hata ukiangalia huyu mtoto mdogo haiaminiki.
Amechanganyikiwa.
Unajua Willy aliniambiaje?
Na venye nikataini.
Na nikataini na ule jamaa kwanza, ukimwangalia kitu ya kwanza niliangalia ni hapa.
Ni jitu.
Ushaiona mbuta, mbuta, mbuta.
Kichwa. Mbuta ni nini?
Mbuta ni samaki ile ya wajaka. Kuna venye inakuanga na kichwa fulani hivi.
Aki Willy. Willy. Alafu Willy aliniambia nipe namba yake niongee naye.
Hapana, but
Kwa hivyo ndio maana alikuwa hajanionyesha, alikuwa tu ananiambia kuna pilot.
hakuwahi kuonyesha. Ah, ndio hiyo.
Sasa unajua jina pilot ina sound poa. That's why nyinyi wote mlikuwa mnaambia, "Oh, I'm dating a pilot."
Tunadhani hiyo pilot anafanana na air hostess venye wanakaanga wa Emirates.
Mko na ujinga.
So after kuona, by the way, wewe ni dadangu, usinitukane bado.
Ati kichwa, tulikuwa kichwa.
So tuache hiyo kichwa hapo. I can only imagine, manze. Wow, haki pole you had to go through that to survive. Anyway, sikia. So imagine umefika hiyo situation ya dadangu ilifanya nika understand. Mbona nyi mademu warembo warembo tunawaonanga Dubai, tunaona Stato, oh, I'm with my love here.
Wako na ile mentality tumeongelelea hapa.
But auonangi huyo mpenzi wake mwenye trip muoni, hata maybe ameanguka huko chini.
Mwenye trip, mwenye amelipa trip.
Maybe hata anakufa na pressure.
Maybe hata anakufa na pressure.
Si ndio? Mi najua mnangojanga wakufe na pressure mchukue mali yao.
Ai.
Wow, what do you mean?
But he was a young man.
Si mmeniita show, mmeniita show.
He was a young man.
It was so random, hadi uko na vest.
He was a young man.
Hebu sikia, he was a but the head was not
See, young man.
Lili.
young. That head was not young.
Unajua Willy, nilikuwa naulizanga Liz. Hey, na huyu pilot, si nitumie picha nimuone.
Ah, hiyo itumiki.
No, but he existed.
Hata ndio nitumie. Ni juu mimi na mimi ni ndugu yake na ninakuanga mtiaji. But hiyo picha itumiki.
Wala Liz kwa nitumia. Nilikuwa Liz.
Hawezi. Ataanzia wapi?
Kama Liz una travel siku hizi, yani ni ku travel.
Ah.
Aliniambia
Oh, ni wewe ulikuwa na travel naye?
Hapana.
Oh, simuona si huyo.
No.
sio huyo.
Kuna mwingine, simuona.
Hapana.
Babe, hadi niliambiwa ile trip ulikuwa Dubai ulikuwa na mtu.
Wacheni. Guy. Nilikuwa peke yangu.
Niliambiwa. Uongo.
Okay.
Nilikuwa peke yangu na nikalipa.
Iko na details.
I imagine I even have receipts. Unajua, oh God.
Receipts as a
I'm the one who paid the trip. It was 220,000.
Okay, sa ulikuwa umeenda kufanya?
Sikujienjoy Dubai.
Okay, we.
Na kwanza nilisikia alikuacha kwa hoteli.
Please, please.
Guy, hizo ni story
Please.
Nilisikia alimwacha kwa hoteli walikosana.
gani? Hizo ni story gani?
By the way, guys, this podcast is becoming very personal.
Hey, hebu tumalize hii show.
We should wrap it up.
Tumalize hii show.
Mpaka mimi mwenyewe sasa na sweat.
So, wacha tuulize Willy about the last question.
Eh?
So, there's this
But mchange.
Kina nani?
Mjue history yote ndio tufike hapa.
Ni si una dress?
Ni pale kutoka kwa AIDS ndio tukafika hapa.
yeah,
Oh yeah.
Okay?
so
Tuelewane, mtachange.
Mm.
tuna change nini? Mimi nimeolewa tena.
Tunachangia nini? Mi am celibate, yeye ameolewa.
Yeah, I'm taken.
So tuna change nini? Ni nini Willy?
Hii interview itaendelea, tuelewane tu.
Ah, tumeelewana basi.
Si tumeelewana.
Sa mtachange.
Hai.
Tuna change nini?
Utachange.
Nini?
Utachange.
Nini?
Mi si niko celibate.
Walai sijibu. Kwani mmenilipa kwa hii interview?
Si niko celibate. Wewe utachange.
Sasa tunafaa kuforce watu change kitu hatujui.
Wewe utachange.
Nitachange kufanya?
Kukuwa wicked. Amesema men are wicked.
Kukua? Men are wicked.
No, si wicked. Wewe utachange hiyo story ya HIV, wewe utachange.
Nitachange nini?
Amesema yeye ako celibate.
Si nini? Nini?
Oh, uko celibate.
Me, I'm not dating.
Oh, are you celibate?
I'm busy, I'm focusing. Mmekuwa mkiona venye natoa mangoma.
But siku hizi sijapatana ukipiga maraundi na gari.
Oh yeah.
Utanipata wapi na raundi mimi? Na kwanza ni hiyo kala ilikuwa inaniuza.
Mm. Mm.
Ulikuwa
Anza kuniingilia nirudi.
Na Willy, ni nini ulikuwa unaenda kufanya CBD usiku?
CBD.
Unazunguka na gari.
Ni kwa sababu ngoja.
No, but hiyo naweza kutetea.
Hadi nashangaa kwani uko njaa aje?
Imagine hiyo naweza tetea Willy. Imagine Willy ni msee, he drives aimlessly.
Yeah.
Ana drive kusikiza ngoma zake. Kwanza hiyo gari yake huwezi sikiza ngoma ya msanii mwingine.
Kwa nini usikize na ni
Naona kitu,
Ana
gari yangu?
naona kitu Willy kwa
hadi kwake, hadi kwa studio. Huwezi sikiza ngoma ya mtu mwingine.
uwezi ati hata
Utamsikiza from asubuhi hadi jioni
Kwa
TikTok challenge
hadi
sababu okay, sasa hapa Kenya
huwezi.
Msanii mgani mwingine tutasikiza?
kama utakuja usikize Chris Brown ni sawa.
Utasikiza nani? Sawa.
Oh, okay.
Lakini hapa Kenya utasikiza nani?
Kama Tanzania hapana.
Hapa Kenya labda Bien.
Ah, na Bien hapa.
Wewe sikiza BN msikize after umesikiza ngoma zangu 20.
Bien.
Ndio ukuja huyo msikizeni baadaye.
Yeah.
Anyway, last question, guys. But then we were supposed to wrap up this episode, but hey, it's hot.
Yes. So mmeamua ngoja.
I hope you're enjoying the show.
So mmeamua hamtaongelea song yangu, ni kuniita na kuniuse.
Hapana.
Mnaniuse.
Aya.
Ongeleeni song yangu mpya, they are using me.
Sawa. Willy has a new song, Pick My Call, featuring Dyana Cods. Anaitwa Dyana Cods.
Yeah, Dyana Cods. Yeah, anaitwa Dyana Cods.
Yeah, eh.
Ushai meet venye
Yeah, I've interviewed her.
Me, I've never.
anaongeanga?
Nilimuinterview juzi.
Mzee, mimi nataka
Kai.
Akiwi.
laki unajua kitu moja Willy?
Wacha kumshame.
Eh.
Unamshame.
Hapana.
But then do you know, Willy is so good at mimicking people.
Ah, hivyo ndio Willy mimi
Do you know
Wala
very very
that?
wewe
sana.
Unajua kumimic watu.
ushaiona Diana akiongea?
Si nimemuinterview, nimemuinteract na.
Oh my manze. Manze Willy, wow, uko na talent, uko na talent. Wow.
Wakagonga mavitu.
Kwanza siku ya shoot, sijui alikuwa dunia gani.
Eh. Eh.
Manze song ni kali. Hadi namwambia Unajua hii video ni video kubwa.
Guy.
Walai, I know hata I can see now.
Guy.
Ai, but Dyana Cods ni my person kabisa.
Yeah.
But she's dope.
Ako na roho poa, alafu Dyana Cods anafaa waonyeshe yenyewe Kenya kuna real talent. Kwanza madem, kuna wale tu mnafaa kupatia focus kidogo muone game ikichange.
Yeah.
Waacha kufocus na kina Liz na mimi.
Ah, si hivyo. Nyisi okay, unaimba.
Musically.
Oh shit.
Mi naimbanga na uli.
Kalikuwa kanaimba.
Guys!
Oh my, hebu ngoja, ngoja.
Na mimi.
Ah, hey.
No, not today.
Sawa.
Mi niko na gun.
Ah, ah, ngoja.
But no, I can explain, guys.
Hapana, hapana.
No, I can explain.
Ah, ah. Okay. Okay.
Nilikuwa nimefosiwa kwa hiyo na huyo bwana bado.
Ah, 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 ah. Ah, hapana, acheni kuwekelea huyo boy kila kitu.
Oh. Nilikuambia.
Ukweli.
No, hapana, tunasema ukweli.
Hapana. No, no, no. Kama talent haiko, haiko.
Tunasema ukweli. Sasa mbona alikuwa anamuenjoy?
Ati ako hapo hadi kana rap.
Ona, ona Willy.
Si yeye ndio alikuambia.
Ona Willy.
Like
Na kanywele sijui
Ati panya wewe, niliitanga zero.
aki wa but
atipanya wewe.
Panya wewe. But zero ni boys wangu.
nikwambie sasa. Sikia, wewe acha nikwambie. Usiwahi dharau msee.
Mimi siwezi dharau mtu. Hii ni simu ya nani?
Wakati shetani anaenda kutumia ati udharau mtu.
But mimi siwezi imba.
Kumbuka, wacha nimalize.
Ehe.
Wakati shetani anakutumia udharau msee, ukumbuke penye God amekutoa, na penye God amekutoa ni hapo penye ulikuwa unajidanganya pia ati unaweza imba.
But mimi siwezi dharau mtu.
You cannot sing.
But sikuwa najidanganya.
Aki hiyo song ni mbaya.
Si alifosiwa.
Niliongea, unajua,
Na hata huyu
Alifosiwa.
ona, but it's the confidence for me.
wewe si rafiki mpoa, ngoja, huyu si rafiki mpoa.
No.
Hadi huyu tuliongelea hiyo song na yeye. Akasema, oh, you know she's my friend, I know her, she's emotional.
Mimi nilimake Willy Paul, Willy Paul, ona, ona Willy, ona Willy, ona Willy.
If I tell her she'll take it the wrong way.
Mimi nilikuwa superstar, like it's the confidence for the girl.
Mbona
Yeah.
Niliapia kwa hiyo ngoma nikasema, you know what?
confidence yako?
Niliongea. Penye Willy anafaa nifiche pia mingine moja niongee. Mimi yangu ni kuongea na kukaa tu mzuri.
Siko hapa kuharibu industry ya Kenya.
Oh.
Wewe labda what I can do for you ni kuite kwa intro uongee.
Nikae. Niite nikae. Si ndio hiyo nilikuwa nafanya hiyo time.
Hi guys, Eve Mungai venye unaongeanga tu.
Ah, niko na personality mbili naweza.
Na unajua kitambo kalikuwa kanasema hadi jina yake Mugai, Eve Mungai.
We appreciate the growth. Aki wewe.
Appreciate the growth. I'm my body right now.
Appreciate the
No, na ku appreciate mwenye whoever una date amekufanyisha panel beating hiyo ya ulimi tata ta uangushi ovyo ovyo.
Yes. This one we appreciate. Huyu current tunamu appreciate.
Ati mwenye la date ame.
The current one tuna appreciate.
Juu no, juu sahi at least akiongea kitu sahi anaweza sema Rambo kitambo labo.
Eh. Ah.
Kwa interview labo. Okay guys, so this is Mungai Eve and we just watched Labo.
Sema song yako. Willy Paul has a new song.
Wewe Willy wewe.
Alright, so nimeacha, but yeah, it's called Pick Up na tumefanya
We were talking about your new song. Mbona inaitwa Pick Up?
Eh, pick.
na Dyana Cods. Nyi wote mnajua Dyana Cods.
Yeah.
Ameimba Set It. Ni dem very very humble by the way.
Set it. Very. And she's so talented.
Very.
Na ndio the first person nimeona anaongea in slow motion but anaongea
Ah,
Eh.
tu na una feel.
really?
Willy huwezi peana point bila kuingilia mtu.
Really? Akili.
Diana unaongea in slow motion but point inafika.
But then, Willy, can I ask you something?
Unajua ni Kristo mapema. Ah, huyo ni yeye sasa.
Guy.
But then, Willy, since we were talking about mambo ya wasichana kulala na watu and everything, can I ask you a question? Are you sure?
Uliza juu sana juu maybe wataku revenge. But be very careful.
Oh.
No, okay, there's a story ulipost.
Be very careful.
There's an accusation watu walikuwa umeaccusiwa na ikakuharibia jina sana. You are accused of
Lazima tu kangeongea. Okay.
mimi I'm a journalist.
Oh.
I'm gonna pull the questions.
Ni ngapi? Accusation ni mingi nimechanganyikiwa.
I'm a journalist.
Ile alinini ati mambo ya raping nini, and then ilikuharibia jina sana na ikakufanyia ukapoteza endorsements, and you posted about it and people were like, why, ati kama are you taking an action, wewe pia usue for defamation ama uliamua kusamehea?
Oh.
Actually, so mimi, unajua mimi kwa anyone ananijua, anajua mi uko na roho, sijui naweza isemaje.
Forgiving.
I have a forgiving heart.
You let go.
I let go.
Very.
Wewe si wa grudge.
But for this one, mpaka saa hii ni kitu nimekuwa nikistruggle nayo. Wasee wamekuwa wakini advice, ni aje usilipishe mabaya kwa mabaya, na ni sawa, what happened happened, you lost what you lost, but Mungu kuna sababu zake. Wakati hao say walinifanyia whatever they did, mastori walimake nini na nini, they didn't care, they didn't give a kama niko na familia, niko na watoi, niko na wasee wananitegemea. And I won't lie, I lost everything kwa ile nini ya kwanza, everything.
Nakumbuka. Hata kuna deals nilikuwa na hata kuna deals najua ulikuwa upewe.
Watu wajaijua ni venye mi nakwanga tu a
Nakumbuka.
Yeah.
strong, naweza sema mi ni a strong man. Alafu mi sipendi huruma.
Okay.
Na machozi yangu hakuna msee ashaiona, but these people walifanya wasee wako na machozi yangu.
Mi niliona.
Ina for me, wait, that was very hard for me.
Okay. Okay.
Unaelewa? So right now I'm at a point where mi ndio niko na kesi. Mi ndio niko na kesi, mi ndio naweza kufunga.
If unaweza kugeuzia.
But deep down niko zile za okay, nitakufunga itanisaidia na nini? Uko na watoi, ukienda ndani nani atawaangalia?
Yeah.
So nilikaa chini na Mungu wangu nikasema, manze God, nafeel kitu ni hard.
You are a spiritual person.
Very.
Nafeel kitu ni hard na I want to do it but ni hard. So nilikuwa hapo in between, nifanye nisifanye, but nimeamua tu kuiacha.
And I think to add to that, kuna kitu tu kidogo tu ndio ujue how like forgiving Willy is.
And how do you take it? 'Cause okay, babe.
Hiyo kitu alipost alinionyeshanga kitambo.
Ndio kuja kupost.
Mimi nilikuwa zile tuweke, tuweke bana tuweke.
Okay, really a quick one. Like, this is your boy we are talking about, and you guys come from way back. How have you dealt with betrayal? Because you've been betrayed so many times in this industry.
Yeah.
Umedealaje na betrayal?
Ni life. Hamjaijiuliza mbona nakuanga tu for all those years?
Mi hata naonanga watu wakisema Willy haendangi events za watu nini nini, lakini I understand.
Nakuanga because mimi si naenda event ya msee kufanya nini?
You don't fake it. The point is you don't act up.
I don't fake it. Mbona nikuje?
If we don't love each other, I ain't gonna kama
Yeah. Yeah.
Aya, sawa.
unipendi sikuji.
Pia let's say hatupendani, but hiyo event yako umeniita.
By the way.
Nikakataa, hujaniita, si ndio? Sasa hata hapa Kenya the reason mimi siwezi itwa, let's say msee ako na show yake ama wasanii wako na show yao, hawawezi niita because nikienda hapo nitawafunika wote kwa show yao, and that's a fact.
Vitu.
Chukulia example ya Boomfest. Ilikuwa na wasanii sita mention, ilikuwa na wasanii, but after show nani alikuwa na trend? Walitoka hapo wakisema na hii show ni kaa ilikuwa ya Pozze.
But you are a great performer.
Na hiyo ndio kitu inauma hadi wasee wenye niko kwa the same field now. Unacheki? Wewe utapoteza nini tu ukinisupport?
Nothing.
Nothing, si ndio? Utakuwa umeinua Mkenya, alafu Mkenya akipeleka flag huko nje, hata wewe unainuka, unajua? Cause wasee wataanza kufocus kwa mziki ya Kenya.
Yeah.
Ni sawa mnaweza sema Sauti Sol wameinua flag ya Kenya, sikatai. But mbona Kenya bado haiko huko nje? Unaelewa?
Yeah.
Mnafaa kuchannel hiyo support pia kwa other people, deserving people. Unaelewa?
Yeah, usisahau point yangu nimekuuliza back to you, because me I want to understand how you've dealt with betrayal, because I can imagine mimi kama sahii kuna kitu niko 100% kama as a person na believe Liz ni boys wangu, like ni dem tumejuana tangu 2020, like we've gone through a lot.
Betrayal ni hivi.
How do you take betrayal?
Unaangalia, yeah.
Because that's big betrayal. That was a big one. Like unataka nifungwe, una get?
Traumatizing.
You cut ties. Na especially ukijua kuna msee anataka kukuua.
Kai, by the way, ulikuwa hadi unafuatwa na magari na wewe kuna story mingi unafaa funny spend a day with you.
You just listen, you cut ties, alafu venye ulikuwa una trust wasee pia unajua unaweka chini, alafu kwa maisha yako kila mtu unajua penye unakuanga umemweka.
Inakuwa different.
Najua Eve nikitaka anisaidie kusukuma song,
By the way, ni kitu nimelearn sana, categorizing people.
yes, anaweza nisaidia kusukuma song hivi na hivi, but nikiwa kwa hii noma hii najua hizi nisaidia.
Push song, yes. Haizi nisaidia, Liz anaweza nisaidia.
Liz anaweza nisaidia hapa na hapa, director anaweza nisaidia hapa na hapa.
Yeah.
So ukishajifunza kuweka watu hivyo kwa life, hautai kuwa na hizi maswali mingi.
Anyway.
Na hiyo ndio kitu nimejifunza.
So watu waangalie wapi ngoma yako?
Kwani wewe unaangalianga wapi?
Mimi naangalia kwa streaming platform zote, kwa Boomplay,
Si ndio hiyo waambie.
Spotify.
Spotify, kila mahali.
Sasa
Guys, but you're gonna give me a day with you. We're spending a day with you because mimi niko na maswali mingi. Watu wanasemanga mimi pekee ndo naweza kuinterview.
Imagine hata kaka brother alikataa kuja kwa podcast yangu.
Yeah, because Eve is the only one who can do it.
Okay, I see where you've put me. Si umesema una categorize watu. Nimeona hizi categories.
Yeah, ameona kwa interview Eve ndo ako na ana mwezo.
Sipendi kuweka familia kwa biashara zangu.
Ah, very nice.
So wewe kaa nyumbani. But siku naenda kwa Eve, Tutaenda na wewe.
Yeah, utakuja ukae na sisi behind the scene utuchukulie ma BTS hivi hivi as a sister. Naona unataka kulia.
Mama.
You wanna cry?
No, because niko kwa life yake, so lazima nitakuwa.
You wanna cry? Yeah. So Willy, thank you so much for coming. The last for hata tumekuambush.
Oh.
The last point ilikuwa ya madem making out.
Ngoja, ngoja, ngoja. No, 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 napenda
Najua unataka kurudia kwa coming.
napenda tu kitu ikiwa straight, spend issues.
Anataka kurudia hapo nimesema for sitting here with us.
Thank you for thank you.
Guy, really?
Tumesema coming.
Woo!
Really?
Woo!
Willy, really?
Because me ni celibate.
Ai. Oh.
Willy, what do you think about tuko tunaongelea topic fulani nowadays mademu wako so I don't know how to hey they're showing affection to each other, wana touch touch, ati sasa mimi tuko na Liza tina you ati wanafanya
Ai, naweza kuweka kofi.
Una confess kwangu?
no nakuuliza what do you think about it?
Ah ah.
Mimi na Liz
Ni
Ah,
siwezi, mimi
topic.
hii ni
hata ai
Ni
confession.
mimi na Liz hata
Wait, nipe
topic.
tunasalimiana hivi ile ya
mkono.
Topic. Eh, woni
mguu
Nipe mkono, nipe mkono.
ako huko. Ni nini?
Nipe mkono. So, unasema kwamba vitu ambazo utazisema katika interview hii ni kweli na ni kweli kabisa.
Kweli kabisa
Ukweli.
Na wewe unasema ni kweli kabisa.
Ukweli.
na hapa kweli.
Naomba ufunge macho kidogo. Shantara baba. Aya, sawa, ngoja. Sikia. So unasema si wewe unajiongelea.
It's general.
Me, I not. Me, I cannot even take it to like a lady to be close to me.
Wewe ngoja. Hey, Eve, sio wewe unajiongelea.
Sio mimi najiongelelea Willy Paul.
Basi nafaa kuacha kusikiza watu na hizi ndoto zangu.
Ha? Kusikiza watu?
Nishaimsikia mahali.
Hey.
Mimi.
Tufunge show.
Mimi hata mniekelee aje mwezi niekelea na msichana. Ai, hiyo nayo.
Hatuwezi.
Ah, ah, Willy.
Hamwezi.
Kukuwekelea ni ngumu, that's why nakwambia ukweli.
Hata mfanye nini yani?
Najua una regret kuuliza hiyo swali, but guys, I'm very serious na kitu nasema. It is true. You see this?
Ah, ah, sasa mtu asi high five.
They keep touching each other here.
Oh God.
I'm very uncomfortable.
Just
This is so disrespectful, so ungodly.
you're actually walking out.
No, nitakaa
Go.
You want to walk out?
tu hapa ndio nizuie.
Aenda.
You want to walk out?
Nitakaa nizuie.
Enda sisi tumalize show yetu.
Ah, tumalize.
Hii hata ni show ya madem.
Mkishani use, tumalize pamoja tutoke. Tumalize tutoke.
Tumalize pamoja tutoke.
Kwani siku hizi kwanza men wanasema wanakuwa used. Alafu wenye wanasema wanakuwa used hata hawana anything to be used for.
Hivi. Hauna kitu ya kutumika.
Hiyo inaweza kuwa ukweli. Hiyo ni ukweli.
Nini ukweli?
But sitaongelea.
Mtu anasemanga anakuwa used. Babe, unajua wanaume wanasema ati they are being used. Na mtu hana anything to be used for, like really?
Una.
Hebu unaweza dig deeper kwa Kenya una try kusema.
Haina any deeper unless wewe ndio uko na deeper kwa
Ah,
Ni kama
historia yangu.
sina.
uko na za ndani.
No, hapana, za ndani zenye niko nazo siwezi ongelea.
But yeah, I'm gonna host Willy Paul on a day with.
Umeona venye amenikatiza, umeona?
We're gonna be spending next week.
So umeona? She knows.
We're gonna be spending a day with Willy Paul, right?
Yeah.
And it's gonna be amazing. Mnakumbuka ile house tour nilivyofanya siku moja mkapenda sana. So tuta spend a whole day. Hey, itakuwa fun. A whole day with Willy Paul.
Twende gym, twende studio, tufanye venye si ufanya.
Very funny.
Yeah.
Meet PA.
Anyway, guys, this is our first episode of Hey Girl.
Hey girl.
Hey Girl.
Hapana, msiniseme hivyo.
Hey
Hey, msiniseme hivyo.
Hey girl.
girl.
Sisi si ni wasichana. Sasa kwani unataka tuongee kama wanaume?
Ni sawa, wameni ambush, nilikuwa nimekuja hapa hivi
Ulikuwa umekuja kwa nyumba yangu kufanya nini? Anyway, this one. By the way, guys, this is, yeah, we are Flossy Luxury Apartments on Instagram.
One of.
In case you are out there looking for, ngojeni ni
hey, natumika kwa kila kitu hadi
Si
advertise, hizi ni Airbnb
ku advertise.
wacha, si ndio asitumie wa baba.
zangu, ngojeni.
Si umesema tuachane na wa baba
Ah, watu watakuwa wanaona mimi ni customer
Natumia brother.
atarudi.
wake.
That's a good one. Guys, by the way, I was saying, in case you're out there, you're looking for a house, a 2-bedroom, a 3-bedroom, an Airbnb to do your shooting for long stays and short stays, you can call the number below or follow us on Instagram at Flossy Luxury Apartments. Anyway, guys, it's been our first episode of Hey Girl!
Hey girl.
And our surprise guest was Willy Paul!
Willy.
Let's know.
Nimesahau kuambia they can watch Labo.
Ah.
We have all the movies. You can watch Labo.
Fuck guys, guys, our tunaweza ongea sana.
Really? Really?
Let me know in the comment section what have you loved most about this conversation. And we're going to be having at least per week 2 episodes of Hey Girl. We're going to be hosting it with my girl Liz Jackson. Once in a while we invite guests. Let's know which topics do you want us to talk about. Comment down in the comment section. I know somebody like Willy Paul who met me years ago is wondering how I'm talking fluently in English right now. So Liz nilikuwa nasema Lambo.
No, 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 no. But from way back, she's been pathetic.
From way back.
Guys.
You know?
Do you even know the meaning of pathetic?
Oh my God.
Are you serious? Let me tell you something.
Ah, don't tell me. Mtu akianza kukwambia, "Let me tell you something."
Off camera.
Yo, Bye, bye.
Ah, ah, ah,